KASACO TV, we make it happen.
Yes bana. Naitwa Raston 4G. Kiniita mme wa mtu pia sio mbaya. Unabisha? Mi ni mme wa mtu. Yes. Back in days nilikuwa sipo kwa sababu kuna changamoto za hapa na pale zimetokea. Ilikuwa kama wiki 3 zilizopita hivi ambazo nilikutwa na tukio la kuvamiwa na wezi nyumbani, wakawa wameondoka na vitu vyangu muhimu ikiwemo ofisi yangu. Nikisema ofisi mnajua simu. Wameondoka na simu kiasi kwamba ilinikata sana. Nikawa nimeumia sana kisaikolojia, you know, nimejikaza but maumivu yameisha, nimepoza machungu, tunaweza kurudi kazini kama kawaida. Show online ni tutaelewana tu. Mambo madogo madogo tunasaidiana, tunakumbushana pale ambapo tumesahau, kisha maisha yanaenda. Lakini nianze na kitu kimoja. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakuchukia sio kwa sababu umemfanyia kitu kibaya, lakini anaweza akakuchukia kwa sababu umegundua hila zake kabla hajazifanya. Hiyo inaweza kuwa pia ni sababu ya chuki. Yes, anyway, sio mada. Leo na kitu kimoja tu ambacho nataka nikielekeze kwa ndugu zangu, washikaji zangu na nini na nini, tuishi humo, sawa. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvitumia kwa busara zaidi. Kitu ambacho kikipata ukitumie kwa busara, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa havitoshi. Kitu cha kwanza ni muda. Muda haujawahi kutosha ndugu zangu, yani hata ungepewa muda mwingi kiasi gani, still utatamani upate muda wa ziada. Ndio maana ukipata muda utumie kama vile ulivyokuja, afu utumie kwa busara zaidi, maana ikipita imepita, hiyo hairudi tena. Jambo la pili ni pesa. Pesa haijawahi kutosha. Yaani hata ungepewa hela nyingi kiasi gani. Ndio maana mabilionea wa dunia saizi wanahangaika kuongeza idadi ya kile walichokuwa nacho. Hii ni inaonyesha kiasi gani pesa haiwezi kukutosha hata kama umefanya nini. Lakini kwenye pesa kuna kitu naomba nikusaidie. Mahitaji yako yakiwa ndani ya kipato chako, huwezi kutoboa kwa sababu utabweteka. Kwa mfano, unaishi kwa 10,000 kwa siku, ambapo mahitaji yako ni 7,000, 8,000. Huwezi kuongeza kipato kwa sababu mahitaji yako yapo ndani ya uwezo wako. Inabidi mahitaji ya kwako yawe zaidi ya kipato unachokipata. Hapo ndipo utakapoamua kuongeza bidii na kufanya kazi ili uweze kuongeza pesa ya ziada. Hiyo ni flash tu. Jambo la tatu ambalo naomba nielekeze kwa ndugu zangu kwamba baada ya muda na pesa, mwili haujawahi kutosheka. Uvalishe ujuavyo, ogesha unavyoweza, bado. Yani pale unapokuwa unamiliki, let's say una kabati 3 za nguo, una mabegi 6 ya nguo. Ukiona fashion mpya, mavazi yote ambayo ulikuwa unamiliki nyumbani unaona hayafai, akili ina focus upate ile nyingine. Kwa hiyo mwili hauwezi kuridhika. Jambo la nne ni tumbo. Kula ujuavyo, changanya misosi uwezavyo, tumbo halijawahi kutosheka. Utashiba sana leo, kesho utatamani ule tena. Jambo la mwisho, tamaa za ngono. Hata ungepewa kijiji cha wanawake, lakini kamoja ambako utakaona mtandaoni unakatamani tena. Hata ungepewa wanaume wote, still utatamani kuwa na wengine.
Lakini kipi kinasaidia sasa kutufanya sisi tuweze kupambana na hizi changamoto zote? Ni kwa sababu tunatakiwa tutumie akili vizuri. Maisha ni haya tu, hakuna jipya. Kila unachokifanya kilifanyika. Unayemuita mpenzi wako mpya leo kwa mwenzako ni ex. Unayemuita ex leo kwa mwenzako ndo nyota kabisa, yani analala anaota. Tuishi na hayo. Sikuwa na mengi sana leo, ila namalizia tu kwa kusema kwamba unaweza ukaomba kitu kwa Mungu kikachelewa kukufikia. Ni Mungu ameamua kukusaidia. Unaweza ukaomba kitu kwa Mungu kikatokea kwa muda. Ni Mungu amejibu maombi yako. Naitwa Raston, mme wa mtu. Tutaelewana tu.
KASACO TV, we make it happen.